Leo kanda maalum ya Dar es Salaam, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tunazo taarifa mbili kubwa muhimu. Ya kwanza ni kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, maelekezo ya kisheria yanayohusiana na msamaha kwa wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha wenyewe. Lakini taarifa ya pili itahusiana na makosa mbalimbali ambayo yamejitokeza mara kadhaa, makosa ya kikatili, makosa ya ukatili wa jinsia ambao sehemu kubwa yanawagusa wanawake na watoto. Kuhusu msamaha kwa wanaomiliki silaha kinyume na sheria, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza na kuwakumbusha wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kutekeleza maelekezo yale ya kisheria ambayo kimsingi yameelekeza watu wote wanaomiliki sheria kinyume na sheria, wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha kwenye vituo vya polisi au ofisi za serikali za mitaa au kwa viongozi wa serikali kama waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kadri inavyowezekana kati ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Msamaha huu umetolewa tangu tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021 na utamalizika itakapofika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021. Mara baada ya msamaha huu kumalizika, Jeshi la Polisi kipindi hiki linaendelea kufuatilia kwa karibu sana taarifa mbalimbali za kiintelijensia kuhusu watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria na ambao kimsingi muda ukifika na ukaisha, kazi yetu itakuwa kwenda moja kwa moja kuwakamata na kuhakikisha kwamba mifumo ya kisheria inafanya kazi ili hatua zichukuliwe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuwakamata mara baada ya muda huo kupita watu wote wanaomiliki silaha hizi kinyume na sheria. Ninatoa wito na kusisitiza kwamba maagizo haya ya kisheria ambaye ndani yake kuna msamaha yatekelezwe haraka kwa kadri inavyowezekana kwenye muda uliotajwa kati ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kwenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa iliyo karibu na mhusika au kituo cha polisi kilicho karibu au kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Narudia, muda utakapofika na ukamalizika, sisi tutakwenda moja kwa moja kwa wahusika na kuwakamata na kuwaingiza kwenye vyombo vya kisheria. Swala la pili ambalo polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imekuwa ikishughulika nalo kwa nguvu kubwa na nguvu zote ni swala la mapambano dhidi ya matukio ya ukatili wa kijinsia, wanawake na watoto. Tumeshuhudia mara kadhaa matukio mazito ya kikatili yakifanyika kwa wanawake, matukio mazito yakifanyika kwa watoto, lakini matukio mengine mazito yakifanyika kwenye jinsia tofauti. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatumia nguvu zake zote za kisheria kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na matukio ya namna hii wanakamatwa, wanapelelezwa, kwa maana upelelezi unafanyika haraka, wanafikishwa mahakamani na hatua kali zinachukuliwa. Ninayo orodha ya baadhi ya watu ambao walikamatwa kwenye kipindi kati ya mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2021, mwezi huu ambao ni wa Novemba, Ambao walikamatwa kufikishwa kwenye mahakama mbalimbali zilizopo katika jiji la Dar es Salaam, kwa maana mahakama zilizopo wilaya ya Temeke, mahakama zilizoko Ilala, lakini mahakama zilizopo Kinondoni. Zaidi ya watu 30 walipatikana na hatia, miongoni mwao wamefungwa vifungo vya maisha, wengine wamehukumiwa jela miaka 30 na wengine jela miaka 15. Makosa haya ni makubwa na mazito kulingana na sheria zetu za nchi, lakini kulingana na athari zinazopatikana kwa watu ambao wanakuwa wametendewa makosa haya. Baadhi yao nimewaorodhesha, ikiwa ni pamoja na mtu aliyejulikana kwa jina la Uthman Ali ambaye alikuwa na namba ya kesi CC namba 238 ya mwaka 2020 aliyefikishwa kwenye mahakama ya Kisutu. Huyu aliweza kupatikana na hatia na kufungwa jela miaka 30. Lakini ipo listi ya watu mbalimbali ambao pia walipatikana na hatia. Kwa mfano, mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Hassani Mayola mwenye namba ya kesi CC namba 273 ya mwaka 2021, huyu alifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke, alipatikana na hatia ya kupata kifungo cha maisha. Adhabu hii imetolewa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Na listi ya watuhumiwa wengine 30 nimeiorodhesha kuonyesha tu ni jinsi gani Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani na halitoi fursa kwa watu kufanya matukio ya kikatili ya kuhusiana na jinsia, lakini zaidi yale yanayogusa wanawake na watoto. Wito wangu kwa wananchi wote katika jiji hili la Dar es Salaam, natoa rai kwa wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam waachane na vitendo hivi vya kikatili ambavyo kimsingi vina athari kubwa kwenye jamii, lakini pia niwakumbushe kwamba Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanajihusisha na vitendo hivi vya kikatili, lakini pia tutahakikisha kwamba watuhumiwa wote tunawaingiza kwenye mifumo ya kisheria ili waweze kupata adhabu zinazostahili kulingana na matukio wanayotenda. Kuhusu watu ambao wamesalimisha silaha baada ya tangazo kutoka, imekuwepo tabia mara kadhaa ya wananchi wanapopewa muda wa mwisho wa kukamilisha jambo fulani. Hatua za awali mara kadhaa watu huwa hawatekelezi yale maelekezo, lakini imekuwa ni tabia ya kawaida, zikibaki siku mbili au siku moja au masaa, ndio unaiona kasi ya utekelezaji wa lile jambo ambalo limekuwa limeelekezwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam na hasa wale wanaomiliki silaha kinyume na sheria, wasisubiri tabia hiyo kwamba inapofika tarehe 30 au tarehe 29 ndio wanaanza kukimbizana au kufanya msongamano wa kuweza kusalimisha hizo silaha. Huwezi kujua ikifika tarehe 28 au 29 nini kinaweza katokea cha dharura dhidi yako, na ukajikuta umepatwa na dharura na tarehe ikakupita, halafu ukaja ukakumbwa kwenye mifumo ya kisheria ya kwamba ulipewa muda wa kusalimisha, lakini wewe kwa uzembe au kwa kutojali ukawa muda ule umepita. Kwa hiyo ilikuwa ni rai, ni wito kwamba unapopewa fursa ya muda fulani, timiza jambo lako pale pale, usisubiri muda wa mwisho. Kuhusu swala la watuhumiwa wanaotoka magerezani kwa sababu mbalimbali za kisheria, wengine kumaliza adhabu zao, wengine kuachiwa baada ya ushahidi kutotosheleza, lakini wengine kutoka kwa rufani au wengine kumaliza vifungo vyao. Moja ya kazi za magereza yetu kwa mujibu wa sheria ya magereza Ni kurekebisha tabia za wahalifu. Kwa hiyo wapo watu ambao wakitoka wanakuwa ni wazuri, wanakuwa wamerekebishwa tabia, lakini pia wapo watu ambao wakitoka pamoja na mafunzo wanayopewa kule, unajikuta wanarudi kufanya kazi yao ile ile ambayo ni kinyume na sheria, kwa maana kufanya makosa ya kijinai, na wanajikuta wanakamatwa tena, wanapelelezwa, wanafunguliwa mashtaka, wanafikishwa mahakamani na baadhi yao wanapatikana na hatia tena. Kwa hiyo ni wito sasa sio wa jeshi la polisi, ni wito wa jamii nzima, wakiwemo waandishi wa habari, kwamba wale watu wanapomaliza adhabu zao au wanapotoka magereza, wote kwa pamoja tusaidiane kuwapa mwelekeo mzuri, lakini kuwafanya wafanye shughuli ambazo ni halali kwa kadri inavyowezekana kulingana na mazingira ya mtu na eneo analotoka.